Kila siku. Asilimia 80 ya Wakenya wanakiri kuwahi kucheza kamari maishani mwao. Ni hapa ambapo kiongozi wa kanisa moja jijini Nairobi alipata mwanya wa kuwatapeli Wakenya wanaotamani kubadilisha maisha yao kwa wepesi, kutumia njia wanazodhania ni rahisi, kamari. Kwa miezi sasa tumekuwa tukichunguza ulaghai unaoendeshwa na kiongozi wa kanisa moja hapa jijini Nairobi kupitia runinga zake kadhaa.
Ukinipatia tiketi ya kwako ya 200, ukinipatia tiketi ya kwako ya 200 itakuwa multiplied by 100. Hiyo.
Ni wizi wa wazi na utapeli kwa kutumia neno la Mungu kucheza kamari na kuwatapeli maelfu ya Wakenya na kuwaibia wazi wazi. Utapeli ambao umekuwa ukiendeshwa kwa zaidi ya miaka miwili sasa kupitia mchungaji anayestahili kuwaelekeza kondoo malishoni, ila badala yake amegeuka kuwala kondoo hao. Tulipata fununu ya kile kimekuwa kikiendelea baada ya kutazama televisheni zake zikiwataka Wakenya kutuma hela kwa hali tatanishi. Baada ya miezi kadhaa, tukafanikiwa kumpata mmoja wa wafanyakazi wake ambaye anageuka kwa masiha, msaidizi na mwokozi wa Wakenya.
This guy has mastered the act, plus he has recruited the presenters. They've mastered the art of conmanship.
Mimi najua the TV ambayo ili perform the best kuliko TV zote siku moja ni gani? Madhabahu One. Madhabahu One Signet ili perform the highest kuliko TV zote in a single day. Ilikuwa ni Emmanuel na Charles. Mmoja aliingia akapata mia nafikiri tatu na kitu, mwingine akapata 400 na kitu.
I can bet no one gets to him. That money, it's purely scam.
Siku hiyo nilikuwa sikofu, kwa hivyo niliamkia mwendo wa saa 4:30 hivi, nikakuta kijana yangu, kuna kijana anapenda hiyo mchezo tunaita wasalala, hiyo inachangia. Mimi nikaketi hapa, nikaona hapo kwa kando ya TV hapo kuna mchezo inaendelea hapa na pale. Tukaanza na 10 bob.
Na sasa tuna hakika ya maswala tutakayoibua na kukuarifu baada ya kuiamini taarifa yake mdokezi wetu.
They'll convince you, they'll use sensitive markers. For example, a presenter will tell you, kama unajua maybe uko na mgonjwa.
Mimi nilikuwa nimerushiwa 5K na mzee, alikuwa amepewa na mtu fulani juu nilikuwa mgonjwa.
Alikuja hapa Benini kutudanganya akisema ati Kenya is a righteous country. Kenya kwa righteous country.
Si bila shaka hujambo mtazamaji ulipo, runinga ni yako uipendayo, OYBN Breaking News. Ni jambo la kutamausha kuona ya kwamba kusoto kulia hakuna amani. Kanisa linapatikana kila kunakokucha, badala ya ulinzi wa kondoo ni kuchinja kondoo, na badala ya ulinzi ni kuangamiza na kudhulumu kondoo. Kanisa limejipata tena katika utapeli. Kanisa kawaida yake sio kwa siasa, sio sakahora, sio miujiza ya kupotosha watu, sio pesa. Yaani kanisa limetoka kwa mkondo. Kanisa lilikuwa kivutio, kanisa lilikuwa kimbilio, kanisa lilikuwa furaha, kanisa lilikuwa nguvu za yeyote aliyepungukiwa. Walakini kanisa sio kanisa tena. Kanisa limepotoka, kanisa limekengeuka, kanisa limebadili mkondo wake, kanisa limefanywa biashara, kanisa limekuwa sio nyumba ya Mungu tena. Kanisa limekengeuka.
Na kanisa siyo kanisa tena, ni runinga yako uipendayo OYBN Breaking News. Huyu ni kasisi zaidi ya makanisa, zaidi ya runinga 4 5, na si huyu bali huyu ndiye kwanza ametokelezea ili Wakenya waweze kusoma kitu, na sio Wakenya ni ulimwengu. Kanisa limejipata likilawiti vijana, yaani badala ya mtu kupatana na mkewe, unachukua mwanayudhi kijana au kaka unamfanya mke wako. Yaani kanisa kwa kweli limekuwa barua chafu. Nitaweka video kuhusu upotofu wa kanisa na usitoe hukumu yeyote, maana nitawekea wachungaji kwa sababu pia hata matusi. Hii leo nitakuwekea utapeli kanisani kupitia michezo inayochezwa kwa runinga zote katika nchi nzima, zikitawala watu na kufanya Wakenya wawe maskini kupitia runinga zote. Hii hapa.
Kaa vizuri, shut up. Ni mke wako huyu? Umeoa? Eh? Sasa ndio unajinyoosha hivi mbele ya hawa. Kaa vizuri. Hapa si kanisa, kanisa ni kule mmetoka. Hapa ni kwa jeshi. Kaa vizuri. Nini kutudanganya akisema ati Kenya is a righteous country. Kenya, Kenya kwa wakora, righteous country.
Sitaki kuongea sana, lakini wachungaji wote nchini walikuwa pale. Nitaleta video hii, wote walikuwa pale na wote wakagaragara hawa na wakachangia yule kuhani. Dunia imeharibika. Hapa ndipo nchi ya Kenya ilijipata katika maafa mpaka wa leo. Wote wachungaji walialikwa mpaka vigogo wote wamkaribishe mfalme wa kiroho. Walikuja kujua nyumaye hakukuwa mfalme wa kiroho bali mfalme wa giza. Wote walizini na yeye, mkubwa kwa mdogo. Aliokota nchi nzima akaielekeza City Stadium. Wakati maji yalizidi unga, maneno ni haya.
Ati Kenya is a righteous country. Kenya, Kenya kwa wakora, righteous country. Ukisema Sodom na Gomora. Don't talk about Kenya is righteous. Ukikuja Benny Hinn,
Kanisa lilikuwa barua ya kuigwa, kielelezo bora cha kufanya wengi wampende Mungu. Lakini kama kweli huyu aliyekuja kama president Pentecostal, waonaji na wachungaji waliokuwa wote kule, hata na huyu anazungumza, na wakachangia pesa, akatoka na kitita kizito cha pesa hapa nchini na kuacha unabii wa kuchanganya Wakenya. Ikasemekana amani iko wakati maafa yalianzia. Maafa yalifika kule Mukuru, ukipenda sema Kware. Toka hapo imefuatilia jinsi ilikuwa imetoka Shakahola, na hiyo yote ni kasi ya hekalu ama kanisa. Wachungaji kila kunakokucha wamechafua jina madhabahu.
ati Kenya is a righteous country. Kenya, Kenya kwa wakora. Praise the Lord. Let the microphone. Ng'ombe na muuaji killer.
Kuna wakati mchungaji anaweza kengeuka na kuwa mdomo wa matusi. Kiongozi ni kielelezo bora wa kuigwa na wa mfano, lakini ikiwa mdomo haujalimiwa, naweza lipua maneno yoyote, na ndio sababu kiongozi na mwongozwa Mtawala na mtawaliwa hawana hofu kuhusu kanisa. Kanisa limekosa dhamani.
Wewe muuaji, enda ukakufe wewe.
Kanisa lilikuwa la kuokoa, lakini sio la kusukumia laana. Mdomo wa mtu anayejua na mafuta, upako ukiwa kweli ni wa Mungu kwa ndani yake, hawezi laani mtu kabla haujajua sababu yake. Elisha aliweza kulaani watoto 40 zaidi. Dumba akawasambulia. Mbona mdomo unaofanya makuu ukaweze kutoa matusi na kulaani mlango?
Ila. Wewe muuaji, enda ukakufe wewe. Give me that mic. Na ng'ombe na mu.
Hiyo ni maneno ya mtu anayengojewa afanye miujiza na watu warukaruke. Sitasema kitu, lakini endeleeni na kutazama haya.
Usiki marashi hizo fala wewe, toka huko.
Yoyote ni mafuriko, biashara kila mahali ndani ya patakatifu. Sina sitasema neno kwa sababu watu wamehofishwa na kutishwa na kutisika. Kanisa liharibiwe vile watu wanavyotaka.
Toka huko. Toka. Wewe ni mwanaume, wewe huyu. Wewe ni msichana. Mbona kifua yako imekauka hivi? Kule. Wewe.
Injili imechoza makasisi, wasionena wana mambo fiche makanisani. Watu wamefanyiwa kuharibiwa kiakili za kiroho. Mambo ni mengi yanafanyika, lakini yamenyamaziwa. Ndiyo mnaona setani amekidhi mizizi. Mimi ninaloliamini, aliye mteuliwa wa Mungu, maneno ya midomo yake huwa na udhibiti fulani. Lakini vile tunaona kanisa kweli biashara au kanisa ni vile mtu anavyotaka. Ndiyo tunaona kanisa
Usiki marashi hizo fala wewe, toka huko. Naume toka kule. Wewe. Kama miti peke yako. Surely utaishi namna gani? I know you. Wewe una mke, una kuku, una hata wewe utaishije kama
siyo maongeo ya kasisi hii, bali maongeo ya mtu akashimba akasahau kuna jaa.
Ungesema muongo wa Amerika alikuja hapa Benini kutudanganya akisema ati Kenya is a righteous country. Kenya kwa wakora, righteous country.
Huo ni ukweli kabisa. Kuanzia ndani na nje hakuna amani. Kanisani na serikalini kote tunabebwa pamoja, na sisi wote tuliinamia mfalme wa dini alipoingia na kutuambia tunaelekea katika nchi ya maziwa na asali. Badala ya maziwa na asali, watoto wa kiwango cha miaka ya chini ya 20 au 30 wakaanza kukufa kiholela. Tulikuwa tunadhani tunaelekea Kanaan, badala ya Kanaan ni kuzimu. Tulikuwa tunadhani tunapelekwa tukavune asali na kuyanywa maziwa ya mji wa Kanani. Badala ya Kanani mambo yakabadilika. Tungefikiria tuliahidiwa asali ya huko kwenye miamba. Asali inaonekana kwa miamba na kuonekana kila kona katika ulimwengu mzuri wa roho. Tuliahidiwa asali isiyo na gharama, asali isiyohitaji mzinga au yeyote mwenye kuitengeneza. Asali Mungu mwenyewe ameizalisha, kuvuna ni bure pasipo wasiwasi. Angalia mavuno ya asali isiyo na hasara. Tulidhani dini itatupeleka tukakule asali. Angalia mamilioni ya nyuki ili asali izalike kuzalika.
Kila mahali kunanuka asali, kule kwenye miamba kunanuka asali, kule kwenye na hata mapango kunafurika asali. Nakumbuka kisa kimoja, Samsoni alikuta simba amefurika asali. Ahadi zinazoimbuka kila siku siyo ahadi bali uongo. Tukaweze kupatana tusikize zaidi kile kinachoendelea.
Kutudanganya akisema ati Kenya is a righteous country. Kenya.
Simu. Ndio nikaanza kucheza.
Mchezo huo ulikuwa unaendeshwa na mojawapo ya televisheni zake za Madhabahu TV.
Till number iko pale kwenye TV.
Hii ni runinga yako ipendayo, na hii ni runinga yako ipendayo OYBN Breaking News. Tusikize utapeli kuhusu madhabahu. Serikali sema makasisi wasome, na ikawa ni hivyo na ni hivyo, kwa sababu wenye kusoma sio wakora, sio watapeli, sio waogo na sio wezi. Wasio na elimu ndio wezi, na wasiojua masomo ndio wakora. Lakini ikaletwa masomo ya kibibilia. Kijua Samueli hakujiunga na shule, Yeremia hakuingia katika darasa, Yesu tunayeiga hakuingia darasani, na mitume tunaoiga hawakuingia darasani, Elija na Elisha hawakuingia darasani, lakini neno la Mungu lilikuwa lenye nguvu.
Amount ukiniwekea 20 bob na mimi nakuwekea shilingi zako 2000 mara moja.
Nakala za mamlaka ya mawasiliano nchini CA ambazo zinatoa leseni kwa vituo vya redio na runinga zinaonyesha kufikia Julai mwaka 2024, Yahweh Media Services Limited ilikuwa na televisheni 4.
Na kwa Yesu iwe utukufu,
And all the honor and all the praise.
heshima zote na sifa zote.
Lift your hands and let's thank him.
Inua mikono juu tumpe asante.
This is for you, Lord.
Hii ni kwako Bwana.
This is for you.
Hii ni yako ye Baba.
You are our God.
Wewe ni Mungu wetu.
You are our wonderful Lord.
Wewe ni Mungu wetu wa ajabu.
Thank you for your people here.
Asante kwa watu wako hapa.
Bless.
Huyu ndiye mfalme wa Kijiri. Mwaliko ukawa wa kufuja kingo nchini Kenya. Kipindi cha mwaka umepita, na tangia hapo, badala ya mwangaza giza likatanda, na badala ya uhai mauti yakatanda. Wachungaji wakianza kuhepa na kusema haikukuwa kweli. Ukisakula chakula iliyo na sumu, usikaseme haukula chakula yenye sumu.
Kupa heshima.
We will give you the praise.
Tutakupa sifa.
You may be seated.
Mnaweza kuketi.
I want to say thank you to all the wonderful committee right here. Can we give them a big God bless you, please?
Si tuwapigie wanakamati hawa makofi.
Kanisa likabadilishwa au dini ikabadilishwa, ikafanywa takwa la mtu. Miujiza inapoenenda kunyanyuliwa, watu hawana kujua. Yesu mwenyewe akasema, nyakati hizo wengi watafurika kuja kwa jina langu, lakini wa kuambiwa hakuna. Kila unayemgeukia anasema unaingilia dini, lakini wakati mambo yamefanyika, ndivyo wachache wanajaribu kujiondoa na tayari wameambukizika.
First Lady is somewhere on the platform there, I understand.
Najua Mheshimiwa Bi wa kwanza wa taifa,
And can I just come and give you a nice hug, my dear?
naomba tu nikusalimu, nikupe busu mzuri.
I'm going to come right to where you are.
Thank you, first of all,
Asante kwanza sana kwa mwaliko.
for the invitation. Can I give you a hug? So nice to see you. Thank you. So nice to see you, and thank you.
Nafurahi sana kukuona.
You mind coming up on the platform with me? Please.
Unaweza kuja kwenye.
May I hold your hand?
Yes, please.
Thank you. Thank you. Come, please. Let's give this woman of God a big, big God bless you, please.
Tumpe huyu mtumishi wa Mungu makofi mazuri.
Mi sina la kuzungumza, mi sina la kuzungumza, lakini mponya taifa huangalia kasoro la taifa, mtengeneza taifa anaangalia kuliko na shida. Ukiwa wewe you are man of God, ni vizuri kuangalia kondoo ambao wamefilisika, kondoo wamedhulumika, kondoo wamehangaika. Maandiko yasema Yesu akaja kwa sababu ya kondoo walio maskini. Tunapoangalia unono wa kondoo, hakuna wakati tutaidhibiti kazi ya kiinjili. Wakati tulianza kuangalia na mwili, ndivyo mambo yalivyoharibika. Kabla haujainulia mtu baraka, muangalie ukasoro wake na umwelekeze, ili badala ya umwambilie utajiri, mwambilie uzima wa milele, na umtolee makataa ya kumwambia ukasoro au sida au masaibu.
Kenya.
We don't take it for granted that you're here.
Hatuchukui kama ni jambo la mzaha ukiwa hapa.
I remember when we came with a small team to Florida to meet you in that hotel, and we invited you to come to Kenya. You graciously accepted to come to our nation. And I will never forget what you said, because you said you were actually slowing down on your ministries outside America. But you said because we came and because of that invitation that you would come.
Runinga ni yako uipendayo, OYBN Breaking News. Na kwa kweli haufai kunyosea mafuta kidole wala kuongea umbaya wowote, lakini ni mahali tumefikia. Hii ilikuwa ni baada ya Shakahola, na Shakahola haikutajwa. Ilikuwa ni baada ya maafa ya halaiki ikiwa imejitanisa na kanisa, lakini hii haikuweza kupata mwanya na ijulikane na mponya taifa. Shakahola iliua wangapi na ilitokana na nini?
The most important fundamental question that deals with our faith.
Hili ndilo swali kuu la muhimu zaidi ambalo linaandamana na imani yetu.
When we get the right view on who Jesus, when we get the right view on who Jesus is, we get the
Wengi inapofikia hapa wanakuwa na upinzani mwingi na usidani wa kidani, ila mie sitaongea, lakini tutakaa tukiona, na ikiwa hatuoni tutakaa tukisikia, na tukikosa kusikia tutaendelea na kufifia. Kufifia kumeongezeka, ndio sababu mambo kama haya ya kanisa kujipata pasipo kuambiwa watumbu tunaendelea na kuibuka, yani siyo neno lile tulilolihofu, neno la kimungu. Neno la kimungu kuna wakati lilikuwa na usemi, lakini sasa neno Mungu limeondoka kuwa na hofu. Turudi kwa dini.
Kuna jinamizi ambalo limewakodolea macho wa Kenya, uchezaji kamari. Kila sekunde Wakenya wanacheza kamari na shilingi 21,000 na kusababisha kampuni za uchezaji kamari kujipatia shilingi bilioni 2 kila siku.
80% ya Wakenya wanakiri kuwahi kucheza kamari maishani mwao. Ni hapa ambapo kiongozi wa kanisa moja jijini Nairobi alipata mwanya wa kuwatapeli Wakenya wanaotamani kubadilisha maisha yao kwa wepesi, kutumia njia wanazodhania ni rahisi, kamari. Kwa miezi sasa tumekuwa tukichunguza ulaghai unaoendeshwa na kiongozi wa kanisa moja hapa jijini Nairobi kupitia runinga zake kadhaa.
Ukinipatia tiketi ya kwako ya 200, ukinipatia tiketi ya kwako ya 200 itakuwa multiplied by 100. Hiyo
Ni wizi wa wazi na utapeli kwa kutumia neno la Mungu, kucheza kamari na kuwatapeli maelfu ya Wakenya na kuwaibia wazi wazi. Utapeli ambao umekuwa ukiendeshwa kwa zaidi ya miaka miwili sasa kupitia mchungaji anayestahili kuwaelekeza kondoo malishoni, ila badala yake amegeuka kuwala kondoo hao. Tulipata fununu ya kile kimekuwa kikiendelea baada ya kutazama televisheni zake zikiwataka Wakenya kutuma hela kwa hali tatanishi. Baada ya miezi kadhaa, tukafanikiwa kumpata mmoja wa wafanyakazi wake ambaye anageuka kwa masiha, msaidizi na mwokozi wa Wakenya.
This guy has mastered the act. Plus, he has recruited the presenters. They mastered the art of.
Zote siku moja. Ni gani? Madhabahu One. Madhabahu One Signet.
Time Media kuna televisheni hizo nne, kuna televisheni zingine. Mojawapo ni ile ya Wave Time TV iliyosajiliwa chini ya Wave Time Media Limited ambayo inamilikiwa na David Maina Karuru na Yahweh's Media Services Limited. Kuonesha wazi bado vituo hivyo vinamilikiwa na Nabii David Maina. Vipindi vya runinga hizi zote vinafanana kwa matangazo yake. Vyote huonesha filamu ambazo zinawatumia DJ ambaye huzungumza katikati ya filamu hizi za kimataifa kwa lugha ya mitaani.
Wow, Nancy Nava, Francine Jaminson Tan Chun Chun Kwang Kwang.
DJ Fish ndiye kigogo hapa anayeonekana kuwika kwenye vituo hivi vyote. Hapa ndipo waporaji hawa wanapata nafasi ya kuwalaghai Wakenya. Tumekuwa tukiwafuatilia kwa muda sasa, na hapa kamari ikichezwa, anayecheza hajui analagaiwa.
Manzi atekwe nyara. Wawili watatu ndio wabaki.
Haya basi, ukinipatia tiketi ya kwako ya 200, ukinipatia tiketi ya kwako ya 200 itakuwa multiplied by 100. Hiyo itakuwa ni 20,000.
Wanazima sauti ya filamu inayoendelea na kuwataka Wakenya kucheza kwa kutumia nambari ya till number na kuelezwa watashinda maelfu ya pesa.
We!
Wakenya wanaingia kwa mtego huu. Majina mengi yanatajwa hewani na watu ambao wanacheza. Baadhi wanatangazwa washindi wa shilingi 5,000 hadi shilingi 200,000.
Niko na mtu anaitwa Felix Onyango Odhiambo tiketi ya 50, Shamora tiketi ya 150 na mtu anaitwa Hapio tiketi ya 100.
Ila unalodhani ndilo silo. Ukweli uliopo wa televisheni hizi za Nabii David Maina unajitokeza kwa mara ya kwanza.
A presenter will tell you, kama unajua maybe uko na mgonjwa, ama for example unajua una shida kabisa uko nayo, I've got this 50,000. You just send that 10 bob and you'll get the 50,000 and no post.
Baada ya kutazama kwa miezi, tuligundua uozo, uovu na uongo uliopangiwa kwenye madhabahu ya kumtukuza Maulana asiyependa uongo.
Kilichofungwa kikafunguliwa siku ya leo.
Uongo huo ukiongozwa na Nabii David Maina wa Yahweh's Evangelistic Revival Ministries, ambaye amewafunza wafanyakazi wake kuwa matapeli wakubwa wa ajabu.
Tiketi ya 10 pale ulikuwa una stand chance ya kuchomoka na 3000, right?
Salimie mwenzako mwambie you are more than a victor.
Anashikilia Biblia kwa mkono mmoja, mwingine amekuwa Yuda aliyemsaliti Yesu na wafuasi wake.
Ukiingia na 200 umerudi pale penye Kamau Daniel hapo, maana ako na hiyo 200. Sasa nahitaji mtu ni mjanja atakayenipa zaidi ya 430. Cleophas, imeacha tuna 30 bob. Kama utaachilia jamani 40,000 kwa difference ya 30 bob, basi itakuwa makusudi yako.
Uchezaji huu huanza kwa hela za kiasi cha chini sana, ila huendelea na kufikia maelfu ya pesa. Ila jinsi tutakavyokuonesha ni kuwa hakuna mshindi kwa kila mchezo unaochezwa. Kwa nini? Mfanyakazi aliyechoshwa na uongo wa bosi wake Maina alijitokeza kutusaidia kwenye upekuzi huu.
I think it's from a point of having a heart and just trying to sensitize people on the farm that also on in those films.
Kwa miezi sasa amekuwa akitupa dozi za kinachoendelea ndani ya afisi za televisheni hizi chini ya Yahweh Media Services, utapeli unaonuka vumba.
Whatever happens in those media houses is purely scam, I'd say. It's all about sourcing or asking money from innocent and desperate viewers.
Lakini wanafanya kazi hiyo vipi?
Wana announce mshindi, jina tu wameitoa tu jina pia kufikiria tu, we mwenye umetuma hiyo pesa, hakuna siku hata moja utakuja kushinda hiyo pesa. Sasa inabidi wameleta mtu mwingine kwenye picha ya kumaanisha ya kwamba ameshinda hiyo pesa, lakini sio wewe. Sasa leo wanakuweka as number 2, wewe sasa ndio namba 2. Ukiendelea maybe kucheza in the next, even whatever, in the next draw, bearing in mind ulikuwa position 2, kitu tu kwa akili yako itakwambia my friend ndakuwa position 1.
Nani atanipatia 500 ya kwake asonge na 200,000 pale? 200,000.
Ndiposa mmoja ashinde kwa mfano shilingi 10,000, unatakiwa kutuma shilingi 10, kisha watakueleza.
Runinga ni yako uipendayo. OYBN Breaking News. Dini zimeendelea kuwa tapeli na dini zimechafua jina lililokuwa na umaarufu. Mungu aliyejulikana siye aliye sasa. Huyu kasisi amesoma theory akamaliza, ikawa theory ni ya kutapeli mifuko ya maskini. Hii yote inafanyika hapa duniani. Ukiingilia mambo ya magic ndio imekita mizizi kunyang'anya watu kupitia brainwash. Huyu naye anapitia runinga, ana zaidi ya runinga 7, wengine 8 na wengine hata 5. Na si hawa tu, pia hata watu wa kawaida. Hii kazi ndiyo tu inapitia kwa maredio zote. Wakenya wameendelea kunyanyasika, wakiambiwa next minute ndio watakuwa bilionea. Maskini amezidi kuwa maskini.
Hiyo inachangia. Mi nikaketi hapa, nikaona hapo kwa kando ya TV hapo kuna mchezo inaendelea hapa na pale. Tukaanza na 10 bob.
Na sasa tuna hakika ya masuala tutakayoibua na kukuarifu baada ya kuiamini taarifa yake mdokezi wetu.
They'll convince you, they'll use sensitive markers. For example, a presenter will tell you, kama unajua maybe uko na mgonjwa.
Mi nilikuwa nimerushiwa 5K na mzee, alikuwa amepewa na mtu fulani juu nilikuwa mgonjwa. Sasa nilikuwa na 5K kwa simu, ndio nikaanza kucheza.
Mchezo huo ulikuwa unaendeshwa na mojawapo ya televisheni zake za Madhabahu TV.
Till number iko pale kwenye TV ya kwako, hiyo ndio till number. Amount ukiniwekea 20 bob na mimi nakuwekea shilingi zako 2000 mara moja.
Nakala za mamlaka ya mawasiliano nchini CA ambazo zinatoa leseni kwa vituo vya redio na runinga zinaonyesha kufikia Julai mwaka 2024 Yahweh Media Services Limited ilikuwa na televisheni 4.
Madhabahu TV, Jawabu TV, Yahweh TV na Shahada TV. Yahweh Media Services Limited ni kampuni ya utangazaji ya kidini, makao makuu yakiwa ni jumba la K-Mall, barabara ya Kangundo hapa Nairobi. Mmiliki wa kampuni hii ni Nabii David Maina wa kanisa la Yahweh Evangelistic Revival Ministries lililoko OTC katikati mwa jiji la Nairobi. Na je, huyu David Maina ni nani? Askofu David Maina ni nabii wa kanisa aliyezaliwa tarehe 21 Juni mwaka 1978. Wengine wanamfahamu kama Karuru, wengine wakimjua kama Kageshu. Ana shahada ya uongozi wa kanisa yaani in Christian Ministry kutoka chuo cha mafunzo ya Biblia cha Grace Bible Seminary Kenya kwa ushirikiano na Theological University ya Marekani, na anaongoza kanisa la Yahweh's Evangelistic Revival Ministries.
Bwana anatumana kwako, atatuma msaidizi wako.
Lakini ndani ya jengo hilo la K-Mall, ndani ya afisi za Yahweh's Media Services Limited ambako kuna televisheni hizo nne, kuna televisheni zingine. Mojawapo ni ile ya Wave Time TV iliyosajiliwa chini ya Wave Time Media Limited ambayo inamilikiwa na David Maina Karuru na Yahweh's Media Services Limited. Kuonesha wazi bado vituo hivyo vinamilikiwa na Nabii David Maina.
Kipita hiyo jaba, kipita hiyo jaba.
Vipindi vya runinga hizi zote vinafanana kwa matangazo yake. Vyote huonesha filamu ambazo zinawatumia DJ ambaye huzungumza katikati ya filamu hizi za kimataifa kwa lugha ya mitaani.
Wow, Nancy Nava, Francine Jaminson Tanchunchung Kwang Kwang.
DJ Fish ndiye kigogo hapa anayeonekana kuwika kwenye vituo hivi vyote. Hapa ndipo waporaji hawa wanapata nafasi ya kuwalaghai Wakenya. Tumekuwa tukiwafuatilia kwa muda sasa, na hapa kamari ikichezwa, anayecheza hajui analagaiwa.
Manzi atekwe nyara. Wawili watatu ndio wabaki.
Haya basi, ukinipatia tiketi ya kwako ya 200, ukinipatia tiketi ya kwako ya 200 itakuwa multiplied by 100, hiyo itakuwa ni 20,000.
Wanazima sauti ya filamu inayoendelea na kuwataka Wakenya kucheza kwa kutumia nambari ya till number na kuelezwa watashinda maelfu ya pesa.
We!
Wakenya wanaingia kwa mtego huu. Majina mengi yanatajwa hewani na watu ambao wanacheza. Baadhi wanatangazwa washindi wa shilingi 5,000 hadi shilingi 200,000.
Niko na mtu anaitwa Felix Onyango Odhiambo tiketi ya 50, Shamora tiketi ya 150 na mtu anaitwa Hapio tiketi ya 100.
Ila unalodhani ndilo silo. Ukweli uliopo wa televisheni hizi za Nabii David Maina unajitokeza kwa mara ya kwanza.
A presenter will tell you, kama unajua maybe uko na mgonjwa, ama for example unajua una shida kabisa uko nayo, I've got this 50,000. You just send that 10 bob and you'll get the 50,000 and no post.
Baada ya kutazama kwa miezi, tuligundua uozo, uovu na uongo uliopangiwa kwenye madhabahu ya kumtukuza Maulana asiyependa uongo.
Kilichofungwa kikafunguliwa siku ya leo.
Uongo huo ukiongozwa na Nabii
Kisikiza sauti yenyewe, hautakosa kuamini mbingu inaongea. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Mtuelekezi wetu akisema miaka 2, lakini nakwambia ni zaidi ya miaka 20. Utapeli umekuwa ukiendelea kwa kishindo na watu wote wanang'ang'ania swala hili. Kila mtu aendeshe gari nononono, maskini akitapeliwa na neno la Mungu. Sio kanisani, ni katika hali ya nchi nzima. Ukiangalia na hata zile commercials, yaani maredio na matv ya commercials za kawaida mbali na dini. Hizi kamari zimepita na kukidhi mizizi. Mkenya akiwa ana imani Nimekutana na wengi wamekuwa maskini baada ya kila siku kuangukia kwa mchezo huu. Hakuna kitu mtu anaweka kwa mfuko, kwa sababu Wakenya na kitu kinaitwa haraka hawaachani. Mkenya ukimwambia kesho utakuwa milionea, atakuwa mgeni wako. Mkenya ukimwambia unaona utajiri mbele yake kesho, hata mtaachana. Imekuwa ni utapeli ndani na nje ya kanisa na ndani ya kikawaida. Maneno haya yasikomee hapa kwa kanisa huyu, iko kila mahali katika runinga zote. Kukikaguliwa utapeli huu utajulikana wazi, maana ni jambo la kuleta utajiri wa karibu. Ndiyo mnaona umaskini umekidhi, pesa ikielekea kwa mtu mmoja. Amesoma na kujiunga na chuo kikuu, hawezi mkosoa kwa neno, maana analijua. Hawezi mwambia anafanya vibaya. Na zaidi ya yote, kinachoendelea katika runinga hii ni sinema za kufanya wengi sana sana jinsi wakwamirie katika sinema, ndiposa waweze kuendelea na kucheza kamari. Nina maswali mengi kuhusu mambo haya, kwa sababu siyo mambo yanafanyika chini ya giza, yako machoni ya watawala wote. Lakini kwa sababu nyakati ni za mwisho hizi, ni kila mtu atafute vile anavyotaka. Nataka nikahitimize, nitakuongezea video ingine nikishukuru wale wote wanatufikisia harifa hizi zote, ili Mkenya na mlimwengu akaweze kujua ni nyakati mbaya hizi. Tuliposikia Shakahola kulikuwa na runinga zake na mwishowe zikakabidhiwa mwenzake. Kila mahali tunasikia ni mabadilishano, huyu akijua anaondokea yule. Sio hapo tu, wengi wameuza masamba hewa, wakiwa makuhani walio na umati mkubwa sana wa kondoo, na kuingia mifuko ya Wakenya na kuwauzia masamba upepo. Haya yote yamenyamaziwa tu, nao Wakenya hawajui kushoto wala kulia. Wanapoingia kichinjioni hawana habari, wamereweshwa na kitu neno la Mungu. Woye yai, kutokuwa na kujua neno ndio shida ya mambo haya yote. Na vile maandiko hayo hayo tu yanasema, watu wangu wanapotea kwa kukosa ujua. My people perish, lack of knowledge. Nitahitimizia hapo nikikuahidi video next. Ni shukuru social media kwa sababu mwafanya vyema. Ni vyema tuelimishe umma na tuambie ni kubaya.